Mafunzo haya ya uandaaji wa maandiko ya miradi ni nyenzo muhimu ya kuimarisha utendaji wa mamlaka za maji katika kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya maji na huduma ya usafi wa mazingira, ikiwemo mahitaji ya fedha za miradi. Kwa hiyo ni lazima tuanze sasa kutafuta njia mbadala za kuhakikisha tunakabiliana na changamoto ya upungufu wa fedha katika miradi yetu. Na hapa niwakumbushe tu kwamba tunapozungumzia mamlaka za maji, tayari serikali inakuwa imesha invest billions of money. Washiriki wa mafunzo kutoka kwenye mamlaka za maji takribani 12 mpo hapo leo pamoja na mamlaka za maji ambazo hazijashiriki, kutumia vyema fursa hii katika kuboresha mipango yenu ya makusanyo ya fedha. Kuandaa maandiko bora ya miradi ambayo ni bankable proposal na kuzichangamkia fursa za fedha kwenye mabenki mbalimbali, ikiwemo kuna mifuko sasa hivi ya climate financing, yani hizo ziko waziwazi, pamoja na mfuko wa taifa wa maji na programu ya IFFOBA. Tumeona hapa wenzenu wameshaonyesha njia. Mamlaka ya Maji Tanga imekuwa kinara katika kuchangamkia fursa ya IFFOBA na mpaka imejitahidi imeweza kutoka kwenda kuchukua bondi. Kwa hiyo mamlaka nyingine ni vyema zikaiga mfano huo. Hivyo ni matarajio yangu kuwa warsha hii itaendeshwa kwa majadiliano huru ya kubadilishana mawazo ili kuwe na michango yenye tija katika utekelezaji wa miradi mtakayoibua na kuiandikia maandiko.
Mamlaka za maji zina soko. Kwa sababu kama mnavyofahamu, katika nchi yetu sisi shughuli ya kutoa maji inatolewa na mamlaka za maji tu, kwa hiyo hawana competition, wana soko la kutosha na wanapata fedha kwa maana maduhuli wanachaji. Lakini kwa nini wanashindwa kupata fedha kutoka kwenye taasisi mfano kama mabenki na taasisi nyingine? Tukagundua kwamba kuna changamoto ya kuweza kuandaa sasa zile taarifa ili ziweze kumpa confidence yule mtu wa fedha kwamba okay, wewe kama mamlaka ya maji nikisoma andiko lako naona kabisa kwamba utakuwa na uwezo wa kuweza kuservice ule mkopo ambao nitakupa. Kwa hiyo na ndio maana sasa tukaweza kushirikiana sisi na IFFOBA, of course kwa maelekezo ya Wizara ya Maji, ili tuandae program sasa.
Baadhi ya data ambazo zinatoka katika mamlaka zinakuwa sio nzuri. Hivyo basi tunapokuwa naandika zinakuwa haziwezi kukubalika katika mabenki. Unakuta kuna changamoto mbalimbali, kuna watu wengine wanakuwa hawana ule uzoefu wa kuweza kuandika yale machapisho. Kwa hiyo data zinazokuja zinakuwa sio nzuri zaidi.